Hiyo ndege mtaa si ndo nimeluka kitana na kitana. Leo ndani ya mtaa bwana, design kama nazitafuta zile BATTERY LOW, design kama mieyusho na pancha za mtaa. Na leo kelo yetu sasa iko kwa hawa ndugu zetu wa saluni. By the way, niko moja ya saluni zinazofanya poa kabisa. Nizungumzia V Beauty Salon. Kana mimi afu mwanadada atatuambia zile kelo zinazoandama na zile shutuma zinazoandama design kama ni kweli au ni mieyusho. Hii ni Nyanza FM 89.5. Yasmia Stoke. Aha, si nimekuambia tutapiga story na dada V mwenye V Beauty Salon mjini hapa, atatuambia zile kelo na the battery, je ni kweli au design kama unawasingizia tu wewe ile katika nini katika 1 2 3. Habari yako?
Poa.
Sauti basi dada. Saluni mna nini? Mambo.
Mambo poa.
Majina yako?
Mimi naitwa
Unaitwa Visia. Visia mwenye V Beauty yake mjini.
V Beauty.
Aha, sasa dada V, eti inasemekana kwamba nyinyi kina dada wa saluni nyinyi mnayeyusha design kama nyinyi kazi zenu bwana haziendi bila kama vibetro fulani hivi kuviingiza ndani yake, ni kweli?
Kwanza kama vitu gani?
Cha kwanza, nyinyi hamwezi kukaa yaani kama wewe hivi unavyofanyiki kichwa huwezi kukimaliza bila kumsema mimi napenda, yani bila kumsema mwenzio, ni kweli?
Hapana, sio kweli, sio katika kusema, wote ni katika story tu ambazo tunakuwa tunapiga basi. Yaani ni kupiga story, sio kumsimanga mtu au sio.
Yaani lakini kwa hiyo lazima mpige story, na kwenye story kuna mengi, si ndio? Unaona hiyo ni battery low. Wanapiga story kwa kupitia mtu, yaani kupitia mtu fulani, yaani wanamtumia yeye kumaliza kazi zao na kusukuma muda, si ndio?
Hapana.
Hiyo ya kwanza imeenda, dada Vika kubali. Nyingine eti ina
Sio kweli, sio kama tunamsimanga mtu, sio kwamba yaani tunaenda tunapiga tu story.
haya sawa, hebu piga story kuhusu mimi.
Wewe bana, anampendaje yule dada, huwa anapiga picha vizuri yule.
Tayari umenisema sipo. Kwa nini unaipa maua yangu nikiwa sipo? Yaani natakiwa niwepo ndo useme dada nakupendaga unapiga hiyo, tayari umeshamsema bana.
Pengine nakupa promo na kutafutia wateja.
Dada najitahidi kujikinga, kujitetea, lakini bado ni battery low. Hiyo tutaibeba, tutaenda nayo. Ehe, nyingine. Nyinyi wasusi, nyinyi kina dada, eti inasemekana kwamba unaweza ukamfanyia mteja ndivyo sivyo. Yaani ukamsuka mteja, mwisho wa siku akaacha kupenda labda, alafu akaja ikatokea mpaka yeye kufumua, kama ni kusuka kufumua, kama ni makeup kuiosha na kuacha kukulipa. Hizo changamoto mnakutana nazo?
Hizo changamoto zipo tena sana, lakini sasa changamoto yake inakujaje? Pale mteja anakuja anataka nisuke hivi, na wewe kama designer wake wa kike unatakiwa kujua sasa ile nywele anayotaka kusuka endana na kichwa chake. Endapo utakuwa haiendani, ukimshauri na yeye akiwa mkaidi, akakaidi, anataka kumfanyia vile anavyotaka, ukimfanyia vile anavyotaka, ukimsuka vile anavyotaka,
Unamfanyia. Kwa hiyo shida ni wateja, sio nyinyi.
kuendana naye ndio inakuta hajapenda, anaona kama umemsuka vibaya, kumbe ushauri wako ulikuwa vizuri, ila yeye kang'ang'ana kulingana na kitu ambacho hakiendani na yeye.
Kwa hiyo shida ni wateja, sio nyinyi. Yaani mwisho wa siku wewe unaonekana mbaya wakati ni yeye ndo kataka kang'ang'ania. Unamwambia dada hivi sio, fanye hivi, anakataa.
Ndiyo, shida ni yeye.
Kumbe na wateja nao wanazingua. Anyway, hiyo ni katika 1 2 3 kuzitafuta zile the best show ya mtaa. Dada Visia hapa kajitetea kwamba kwenye issue ya kusuka kwamba unamfanyia mteja ndivyo sivyo, ni vile mteja anataka na ukimshauri anakataa, kwamba kaona mtandaoni Instagram sijui Joketi, sijui Antezeke kafanya hivi, anahisi naye akifanya vile atapendeza, kumbe sivyo ndivyo. Aha, angalia kama ile pale, wakaribisha wateja katika saluni yako, wafike, iko wapi, inapatikana wapi?
Karibuni wateja, hii ni VV Beauty Saluni, tupo Somanda, Somanda sokoni. Karibuni sana, huduma zetu ni nzuri, kabambe kiwango.
Huyo ndo dada V, karibuni bwana katika V Beauty Salon. Aha, tunaendelea na issue yetu ile ile ya the best law. Na hapa nimetua kwenye kakijiwe kamoja hivi fulani, niko na wadada hapa. Mmoja wa dada huyu hapa atatuambia ile issue tumenao kumba mafundi cherehani. Je, ni kweli au kuna namna? Mambo vipi?
Poa mambo.
Sauti, mambo vipi?
Poa mambo.
Mambo poa. Unaitwa nani?
Naitwa Alice Kapufi.
Aha, unafanya nini?
Mimi ni fundi cherehani designer.
Aha, fundi cherehani afu ni designer. Sasa nyinyi mafundi cherehani nyinyi, inasemekana kwamba nyinyi ni waongo waongo, mnazingua, ni kweli?
Hapana, kwa kweli.
Hujawahi kupata zile shutuma kwamba dada nguo yangu haijaisha mpaka leo na wahi sijui kanisani na wahi kwenye sherehe?
Ama inategemeana na mteja. Mteja mwingine anaweza akaja akakwambia mimi Alice nguo yangu naitaka kwa muda. Muda fulani naitaka nguo yangu. Kwa akikwambia hivyo, na wewe fundi unakopo una ratiba zako kwamba mteja fulani alikuja akasema kwamba nguo yangu naitaka kesho kutwa. Sasa huyu amekuja anahitaji leo hii. Kwa lazima umfanyie kwanza huyu express, yule pale umwache kwanza.
Sasa kwa nini ukubali kazi wakati una kazi?
Lazima nikubali kazi kwa sababu ile ni pesa na ni kazi yangu. Na hii kazi
Ngoja kwanza, tunakuja pale pale kwamba hawa ni waongo ongo, yaani analimbikiza kazi kazi kazi, akatai kazi. Sawa, unatafuta pesa. Sasa huwezi kumwambia nimebanana ili kuacha kumkwamisha huyo mtu.
Hapana, siwezi nikamwambia nimebanana kwa sababu yule ambaye nina kazi aliokuja labda jana aliniambia kwamba anahitaji baada ya wiki. Sawa. Huyu amekuja ameniambia kwamba ana sherehe, ni nguo ya yani ni nguo ya haraka. Kwa hiyo siwezi nikakataa kwa sababu yule ananipatia pesa na yule sana ananipatia pesa, lakini muda wao kuzitaka hizo nguo inatofautiana.
Kwa hiyo unakubali kwamba nyinyi ni waongo?
Hapana, sisi sio waongo. Yule pale na lazima atakuja kwa muda ambao tulikubaliana, lazima nguo yake ataikuta. Sasa changamoto inakuja pale ambapo mteja tulikubaliana kwamba nguo ataichukua kesho kutwa, yeye anakuja leo, mimi nakuwa bado sijaimaliza, na mimi lazima niwe na ratiba zangu za kumaliza nguo.
Kwa hiyo shida ni wateja au?
Wateja, kwa sababu wateja wenyewe wanakuwaga sio waelewa. Wakati mwingine mtu anakwambia Alice, nitataka nguo yangu wiki ijayo, alafu anakuja anakupigia simu, kesho naitaka hiyo nguo. Sasa unakuta mimi nakuwa na ratiba zangu.
Wateja na nyinyi kumbe mnayeyusha na nyinyi mnazingua. Dada akasema hapa wao sawa ni waongo kidogo, si ndio? Sio waongo sana ila ni waongo kidogo. Alafu vipi aje kukuta kwamba umemshonea mteja nguo hajapenda au ikambana, yani imeenda sivyo ndivyo alivyokuwa anategemea?
Kwa kweli hapo huwa inatokea kwa upande huu. Unakuta mteja mwingine, huwa wateja wengine ni waelewa, wengine sio waelewa. Unakuta nguo sawa unakopa umeishona, lakini ile nguo inakopa ina changamoto kidogo tu, ambayo changamoto hata mimi Alice naweza nikaifanya ile changamoto, lakini anaweza akatoka pale na ile nguo akaenda kwa fundi mwingine akasema Alice kaniharibia nguo yangu, mimi sikutaka hivi. Sasa yule aliyopelekewa ile nguo ndio unakuta akirekebisha, kama ni kubana labda kwenye kifua, atamwona yule ndo kafanya kazi kubwa kuliko mimi. Kwa wateja wanakuwa sio waelewa. Kama nguo unaona kwamba ina shida, rudi kwa fundi wako kamwambie bwana, hapa nirekebishie, kwa sababu yeye ndiye aliyetumia akili kubwa kukata pia na kushona. Kwa huwa ni hivyo.
Wateja chukueni bwana, ukiwa na shida au changamoto, umepewa kazi yako hujapenda, mfesi aliyokufanyia kazi, mwambie bwana iko hivi na hivi na hivi. Hiyo ni BATTERY LOW, lakini BATTERY LOW hii hapa design kama mwanadada ameshaicharge, ameshawapa majibu yenu kwamba wao sio mieyusho, hawazingui, ila nyinyi ndio mnaozingua. Hii ilikuwa ni the BATTERY LOW. Sasa kuna hii hapo, usichukulie poa. Kupitia hii kazi yako ufundi cherehani, kupitia kazi yako ya cherehani, mafanikio gani umeyapata? Umenufaika nini na kazi hii?
Kazi hii imenipa vitu vingi. Kwanza pesa unaipata kwa wakati. Mteja anapokuja anakupatia pesa muda huo huo, ile pesa unaiwekea kwenye bajeti zako. Nimenunua cherehani, ninaweza kumsomesha binti yangu, nimefanya mambo mengi kupitia hii kazi.
Hello, so poa, usichukulie poa. Cherehani, bidada anasomesha mtoto, amenunua cherehani, bado anaendesha maisha kupitia cherehani, si ndio?